Wakazi kutoka eneo la Doldol katika kaunti ya Laikipia wanalilia dawa ya kumaliza mmea ambao matunda yake yamekuwa kero kwa mifugo yao. Tunda hilo lenye miba limesababisha vifo vya mamia ya mbuzi na hata kondoo na hata kuwalazimu wenyeji kuhama. Mashirima Kapombe amerejea kutoka Laikipia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kutoka mbali, eneo la Doldol linalojulikana kuwa kame linaonekana tofauti, huku rangi ya kijani kibichi ikiwa imetanda. Lakini wanachofurahia mbuzi hawa sio nyasi, bali tunda ambalo limetajwa kuwa na athari kubwa.
Kula hata kunywa maji tena wala hata nyasi.
Nakula na natoa macho na ara na kufa.
Mmea huu unasemekana uliletwa hapa katika enzi za ukoloni na afisa wa serikali ya mbeberu kama ua. Hata hivyo, mambo yaligeuka pale mmea huu ulipoendelea kusambaa na kuwaumiza wenyeji na mimea mingine.
Kuna wengi wamehama kwao, maana hii miti ikianza kama fence kuingia, kama pahali ya fence iko haiwezi toka tena.
Wakazi wanasema wamepoteza mifugo wengi kutokana na tunda hili. Maria Nairoshi amepoteza mbuzi wake zaidi ya 100 waliofariki baada ya kula tunda la mmea huu, na huyu sasa ni kipofu.
Macho namaliza, hata mdomo nafanya hivi.
Watoto pia hukanywa kuyala matunda haya, lakini wamegundua mbinu ya kufurahia tunda hili baada ya kutoa miba yake kwa uangalifu ili macho yasidhurike. Hata hivyo, athari hazikosi.
Eating too much of this fruit, it causes some sort of constipation.
Juhudi za kuukata mmea huu zimeambulia patupu, na sasa wenyeji wanaitaka serikali na mashirika ya mazingira kuchangamkia mmea huu kabla umaskini ukithiri. Ni mmea ulioletwa hapa kama ua la kukinga boma la mtu na pia kufanya mazingira yapendeze. Hata hivyo, imekuwa kero kwa wakazi na sasa imegeuka na kuwa mgeni aliyekaribishwa na kumlazimu mwenyeji kuondoka. Mashirima Kapombe, KTN Leo, katika kaunti ya Laikipia.